Nitataja list ya wachezaji ambao wameshawahi pata hiyo changamoto.
Okay.
Yeah, tukianza na mchezaji maarufu sana duniani, mchezaji wa Argentina, if not legend, baada ya kuchukuliwa legend wake na Messi, Diego Maradona mwaka 1994.
Naam. Mm.
Yeah, aligundulika anatumia homoni ya epinephrine.
Mm.
Yeah, na hiyo ikamsababishia changamoto ya kufungiwa miezi 15 kuto kujishughulisha na professional football.
Naam.
Yeah. Mchezaji mwingine ambaye sasa ni pasua kichwa ligi ya England, Pep Guardiola mwaka 2003 naye alipatikana na kesi ya kutumia madawa ya kusisimua misuli.
Mm. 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 Mm.
Yeah, ila bahati nzuri kwamba baada ya kukutana na hiyo tuhuma akakata rufaa. 2009 ndo majibu yakaja kutoka. Sasa do you see Pogba ilikuwa ni 2023, 2024 majibu yametoka, ila kwa Pep Guardiola ilikuwa ni 2004, 2009 ndo majibu yakaja kutoka na akalipwa na fidia.
Okay.
Yeah, mchezaji mwingine ni Kolo Toure.
Mm.
Yeah, kipindi hicho yuko Man City.
Naam.
Naye Kolo Toure inasemekana kwamba alitumia vidonge vya diet vya mke wake.
Okay.
Yeah, na hivyo ndo vikamsababishia naye kufungiwa miezi 6.
Mm.
Mchezaji mwingine ni Samir Nasri.
Mm.
Yeah, mchezaji Samir Nasri aligundulika na kutumia hizo IV fluids zinazosema au madripu.
Mm.
Akafungiwa miezi 8, na baada ya UEFA kufanya utafiti wakamwongezea kifungo cha adhabu mpaka miezi 18.
Mm.
Yeah, mchezaji mwingine ni Adam Mtutu. Ilikuwa ni game ya Chelsea, naye aligundulika na hiyo. Na mchezaji mwingine ni Andre Onana 2021 wakati yuko Ajax.
Mm.
Aligundulika katumia dawa inaitwa furosemide. Yeah, au ilikuwa ni list ya wacheza mpira.
Mm.
Sasa nije kwa wachezaji wengine. Tuna mchezaji kama Maria Sharapova, ni mcheza tennis. Naye aligundulika ana matumizi ya cannabis.
Naam.